Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah allama al-insan ma lam ya'lam wa 'allama al-insana bil qalam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah bari'u al-insan wan nasam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam khairu man 'allama al-insana wa arshada salawatullahi kamilan wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd.
Sifa kwaya
Namshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kamelimisha mwanadamu. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye kamuelimisha mwanadamu asiyoyajua. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye kamuelimisha mwanadamu kwa kupitia kalamu. Pia nashahidilia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Allah ambaye kamuumba mwanadamu. Pia nashahidilia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake na ni mjumbe wake. Amma ba'd, baada ya utangulizi watukufu wanafunzi, natoa shukurani za dhati kwa kunikaribisha katika hichi kikao kifupi kifinyu. Wanafunzi wetu ambao mko katika hivi vijiji vya Australia, wanawake kwa wanaume, watoto kwa wakubwa, na kuombeeni kwa Allah tabaraka taala akuendelezeni kwenye mrengo huyu wa kimbinguni hadi mwisho wa umri wenu,
Amin.
kwa sababu mwanzo kila mtu anaweza, lakini kudumu ndio jambo ambalo si kila mtu anaweza. Kila mtu anaweza akaanza, lakini kudumu ni jambo ligumu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha akimuomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik au ala ta'atik. E Allah ambaye unabadili nafsi, naomba nafsi yangu isibadiliki ikaacha dini yako au ikaacha taa yako, kwa sababu binadamu hatukuumbwa kwa sifa ya kukazana. Binadamu hatukuumbwa kwa sifa ya kuendelea. Binadamu tumeumbwa kwa sifa ya kuchoka. Ndio maana mkiona kiongozi akichukua muda mnamchoka. Sasa Akiwa na akili ni yeye kujiudhulu mapema au muweke muhula, wa ila atachoka yeye. Hao ndo binadamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasifiwa na mkewe Aisha radhiallahu anha, anasema kana amaluhu dima. Mtume sallallahu alayhi wasallam vitendo vyake alikuwa na dumu kwavyo. Kana idha amila shay'an dawama alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya kitu anadumu kwacho, alikuwa akifanya kitu anadumu kwacho, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asifiwe na hiyo sifa. Ni ishara na dalili ya kuonyesha kwamba ni sifa nzuri, lakini sisi wanadamu hatuna hiyo sifa. Kwa hiyo katika mambo makubwa mwanadamu anastahili kudumu kwayo, katika mambo makubwa mwanadamu anastahili kudumu kwayo ni kudumu kwa elimu. Na elimu ziko nyingi zenye manufaa, lakini elimu ya kwanza yenye manufaa ni elimu ya dini. Pako science ni elimu, pako elimu za kuwaingizia watu na kuwaendeleza watu katika dunia yao, kilimo, udaktari na elimu zingine. Elimu ya kwanza kwa ubora ni elimu ya dini, kusoma Kiarabu kikakusaidia kuweza kusoma Qur'ani, kwa sababu kama haujui Kiarabu hautaisoma Qur'ani vizuri, au utaihifadhi vitu ambavyo huvizingatii. Na elimu ya Qur'ani kwa kuisoma na kwa kuifasiri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba dua, Allahumma ja'alna mimman yuqimu hurufahu wa hududah. E Allah, tujalie tu miongoni mwa wenye kusimamisha herufi za Qur'ani na mipaka yake. Herufi za Qur'ani maana yake kuisoma. Hiyo ni katika elimu za dini, elimu ya Kiarabu na elimu ya Qur'ani, tajwidan wa tafsiran, kuijua Qur'ani inavyosomwa kwa tajwid na kuijua Qur'ani tafsiri yake, ili uiweke kwenye vitendo. Katika elimu za dini, elimu ya tatu, elimu ya hadithi. Elimu ya hadithi, kujua maana ya hadithi na kujua kama hii hadithi imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika elimu za dini, elimu ya fiqh, kujua kama hichi kitu ni halali na hichi kitu ni haramu, hichi kitu ni wajibu na hichi kitu ni sunna. Katika elimu za dini, kujua aqida. Hii ndio aqida sahihi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofundisha watu, na hii ni elimu ya aqida iliyozuka kwa wana wa lojiki. Na katika elimu za dini, elimu ya sira na tarehe, elimu ya sira na tarehe, kujua sira ya mitume, sira za mitume na sira za watu wema na tarehe za watu wema waliotangulia na ambao wapo. Hii Hizi elimu hizi nilizotaja, mtu kushughulika anazisoma kisha akavumilia kwazo, hakuna kitu kikubwa mwanadamu atakuwa alipoteza wakati wake kwacho kama kitu kama hicho. Na ndio maana zikaja dalili kwenye Qur'an na kwenye hadithi nyingi zinazohamasisha elimu, zinakusudia hii elimu nitoka kusema sasa hivi, elimu ya dini. Kila aya inakuja kuhamasisha elimu, inakusudia elimu za dini. Elimu za kidunia haziingii katika aya zinazohamasisha elimu na hadithi, bali zenyewe mtu anaweza kafaidika kutokana na nia yake. Unasoma udaktari uwasaidie Waislamu na Uislamu au binadamu, ndio nia yako, unaweza kupata thawabu katika hiyo hali. Imamu Shafi anasema radhiallahu anhu wa rahimahullah, la a'lamu ilman ashraf ba'da ulumi ddin illa ilmu tib au illa ilma tib au kama qala. Anasema sijui elimu bora baada ya elimu za dini kama elimu ya udaktari. Kwa hiyo haya maneno ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi yanaonyesha wazi kwamba elimu ya kwanza bora ni elimu ya dini. Ndio maana ukisumbuka unamwandaa mtoto wako kwa sababu ya elimu ya dini, hujapoteza kitu. Lakini ukisumbuka unamwandalia mazingira mazuri mtoto wako ya elimu ya dunia, ukafanya mapungufu kwenye elimu ya dini, hujafanya kitu. Na huyo ni muonekano unapatikana kwa Waislamu. Elimu za dini hatuwafuatilii watoto zetu, lakini elimu za dunia tunawafuatilia. Na ndio maana elimu za dini zimekuwa finyu kwa Waislamu wengi, na huyo ndio mpango wa makafiri ulimwenguni, ghazwatul fikr, kutupiga Waislamu kifikira. Walitaka kwanza watutoe kwenye elimu ya dini yetu. Ndio maana watukufu wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala kwenye aya nyingi sana akahamasisha elimu za dini, akasema amman huwa qanitun ana al-layli sajida wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Allah anasema amman huwa qanitun ana al-layli sajida, hivi yule mtu ambaye na unyenyekevu usiku yuko na sujudu anasali. Amman huwa qanitun ana al-layli sajida wa qa'ima, yuko na sujudu na anasimama usiku, yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Kitu ambacho kimemfanya afanye hivyo ni kutaraji akhira na kuogopa adhabu ya Mola wake. Yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanaweza wakalingana wanaojua na wasiojua? Subhanallah. Juu ya aya Allah anazungumzia masala ya mtu kusali usiku, kisha chini ya aya anasema wanaweza wakalingana wanaojua na wasiojua. Wazi kabisa kama hii aya inazungumzia elimu ya akhera, inazungumzia elimu ya kumjua Allah, inazungumzia elimu ya kuweza kujikinga na adhabu ya Allah.
Kwa hiyo daima hawawezi kulingana waliosoma dini wakaijua dini ya Allah, dini ya Kiislamu, mashekhe hawawezi kulingana na wasiokuwa mashekhe. Watu ambao wanajishughulisha, wanafunzi wa hii dini ya Kiislamu wanasoma, hawawezi kulingana wasiosoma, hawawezi kulingana. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Jamaa mmoja Muislamu ameghurika kuona gisi wazungu wana maendeleo kwa sasa, wanatengeneza ndege inawarusha watu na mizigo mizito mizito na ma TV na simu na gisi walivyochupa mipaka katika dunia. Akaingia msikitini akamkutana shekhe iko anafundisha Waislam Sahihu al-Bukhari. Sahihu al-Bukhari ni kitabu utasikia ndanimo kuna mlango wa kuhusu tauhidi, aqida, mlango wa kuhusu tafsiri za Qur'ani, milango ya kuhusu vita za Mtume sallallahu alaihi wasallam, milango ya kuhusu tahara, namna gisi mtu atajitoharisha, namna gisi mwanamke atajitoharisha, masala ya swala, swaumu, kuoga. Akasema nyinyi mko nyuma sana Waislamu. Muislamu huyo alijifanya mzungu, akawambia mwe mnapoteza wakati wenu hapa msikitini, mnasoma masala ya tahara na hedhi, wenzenu wazungu wameshasoma elimu zinawafikisha kwenye mwezi. Yule shekhe akamtazama akaona nikimwambia hadithi za Mtume na nikamsomea aya hatoelewa. Akamjibu majibu mazuri, akamwambia wenzetu makafiri wanasoma elimu za kufika kwenye mwezi kiumbe, lakini sisi tunasoma Sahihi al-Bukhari itufikishe kwa Mungu muumba. Sasa wewe Muislamu jina hauko kwa hao wenye kufika kwenye mwezi au hauko kwa sisi wenye kufika kwa Allah. Huna lako, umetapatapa, umetapatapa. Kwa hiyo tukufu Waislamu, zipo aya nyingi sana Allah tabaraka wa taala anahamasisha hii elimu ya dini. Tupambane, ukweli wa kupambana, tuwafundishe watoto zetu elimu ya dini. Wallahi hakuna elimu bora kama elimu ya dini. Tusipuuzi, na sisi watu wazima pia ni wajibu kwetu kusoma elimu hii ya dini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilm faridha likulli muslimin wa muslima au ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni faradhi, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamke na mwanaume. Kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamke na mwanaume. Shekhe katika mashekhe wakubwa wakubwa bado angaliki hai, Sheikh Al-Fauzan anasema idha mata al-insanu wa lam ya'lam ilma ad-daruri, akifa Muislamu au mwanadamu hakujua zile elimu ambazo ni za dharura. Kuna elimu ambazo lazima kila Muislamu azijue, sio lazima sisi tuwe mashehe, lakini tukiwa mashehe wengi inakuwa ni bora, lakini kuna elimu ambazo ni faridha, ni wajibu kwa sote Waislamu kuzijua, zinaitwa elimu za dharura. Kama Kujua kutawaza nguzo zake na adabu zake, kujua kusali nguzo zake na adabu zake, kujua aqida kwa kifupi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba, kujua Kiarabu au kujua kusoma Qur'ani. Hizo ni elimu ambazo kila mwanadamu anastahili kuzijua. Kuhusu Kiarabu, watu wanasema Kiarabu ni lugha ngumu. Ni kwa sababu tu malezi tumefeli, ndio maana watoto zetu hawajui Kiarabu na sisi wenyewe hatujui Kiarabu. Lakini kwenye jamii zingine ambazo wamezingatia haya, utakutana jamii nzima au wengi miongoni mwao, sawa, hawawezi kukisema Kiarabu lakini wanakisikia. Chukueni jamii moja ya Kisomali, kumpata Msomalia asiyesikia Kiarabu ni ngumu. Anza kuambia wewe sema, mimi nakusikia, nitakujibu kwa Kiingereza. Kwa nini? Kwa sababu wamezingatia kwamba unapomzaa lugha yao sio ya Kiarabu, wako na lugha yao ya Kisomali, lakini wamezingatia unapomzaa mtoto kwenye madrasa ya dini ni kumsemesha Kiarabu. Mtoto anaposikia lugha anakuwaga nayo, na ndio maana unakutana watoto zetu huku Ulaya, nchi yoyote utakayoenda, wanajua ile lugha ile nchi. Kwa nini? Kwa sababu ukiingia kwenye masomo mwalimu atakusemesha ile lugha utake usitake, na italazimika umjibu. Lakini sisi masomo yetu ya Kiislamu huwa tunasema Kiswahili, tunafika tunakuwa na Uswahili wa lugha kabla ya Uswahili wa tabia. Kwa hiyo hiyo ni dosari kubwa, inabidi tubadilishe malezi, tuwalee watu Kiislamu. Kisha nimalizie, kwa sababu nitazungumza kidogo tu kama dakika 30, nabakiza dakika zangu 8. Tutakuachieni insha Allah wanafunzi, tujuane, tutambulishane, maana wengi wengine tunawajua kwa majina tu, lakini ukiniambia huyu ndio mama fulani simjui, huyu ndio fulani simjui. Kwa hiyo tutatambuana, tutambulishane, kisha tuache kidogo mlango wa maswali. Kikao hichi cha wanafunzi mashallah. Lakini nitoe nasaha ya mwisho kuhusu subira katika elimu. Ni jambo linahitajika. Elimu sio jambo lepesi. Elimu kuibeba na kuvumilia uisome ni jambo lizito. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, tutakubebesha, tutakutupia kauli nzito, elimu ya Qur'an, kwa sababu elimu ya Qur'an ndio inatema elimu zote. Kama utasikia elimu ya lugha ya Kiarabu inatoka kwenye Qur'an, unasoma Kiarabu ili uelewe Qur'an. Elimu ya hadithi kwenye Qur'an, utaifahamu Qur'ani ukienda kwenye hadithi. Elimu ya sira kwenye Qur'ani, utafahamu sira za watu waliokuwa kale, manabii na wengine kwa kupitia Qur'ani. Elimu ya aqida na tauhid kwenye Qur'ani, elimu ya fiqh ya halal na haram kwenye Qur'ani. Kwa hiyo elimu ya Qur'ani ndio imetema elimu zote za dini, yaani zimetafaragh. Elimu zingine zote za dini zimetoka kwenye elimu ya Qur'ani. Kwa hiyo hii elimu watukufu wa Islam inaomba subira. Ukisoma bila subira, ndio pale unasikiaga mtu ameanza akakata, ndio pale unasikia mtu amesoma akakimbia. Inaomba subira. Na Allah tabaraka taala ametushushia kisa kwenye Qur'an katika Suratul Kahf. Hicho kisa urefu wake wote kinatufundisha kusubiria kwenye elimu. Musa nabii alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, siku moja kwenye darsa wakamuuliza Musa, hal ahadun a'lamu minka, Kuna ambaye anajua kuliko wewe. Musa kutokamana alikuwa alitoa mawaidha yakawafika watu, yakaregeza roho watu, wakaona hakuna ambaye anajua elimu kama Musa nabii. Na Musa nabii alipoona ametoa vyombo akatema cheche, na yeye akasema, akatereza kama binadamu, hakuna mtu anajua elimu kuliko mimi. Allah tabaraka taala akataka kumfundisha tawadhu, kujishusha. Kujishusha katika elimu ni jambo likubwa sana. Yaani hata kama unajua jifanye hujui, hata kama umezungumzia pointi kafika, hata kama umezungumzia pointi kafika, onesha tawadhu, kujishusha. Lakini Musa nabii kama binadamu akatereza, akasema yeye ndiye ambaye ana elimu kuliko watu wote. Aliposema hivyo, Allah tabaraka taala akataka kumpa taalimu na kumfunza. Naam, una elimu kuliko watu wote, lakini wewe ndo nabii, unastahili kuwa mutawadhi, kujishusha kuliko kila mtu. Ikabidi Allah akamfunulia wahi Musa nabii, akamwambia yuko mja wangu ana elimu kuliko wewe. Musa kwa uroho wake wa elimu, na hii ni faida nyingine, tuwe na uroho wa elimu. Akamwomba Allah tabaraka wa taala amuoneshe huyo anayemshinda elimu ili aende kuchukua elimu kwake. Na hiyo watukufu wa Islam inatupa faida kwamba mtu apupie elimu, usidharau kuchukua elimu. Na mmoja katika wana wa elimu akasema, la yanalu alilm mustakbirun wala mustahil, hawezi akapata elimu mtu mwenye kibri au mtu mwenye kuwa na haya. Usisikie hata siku moja haya katika kuchukua elimu, wala usithubutu hata siku moja kuwa na kiburi kwenye elimu, ukawa umemdharau mtu katika elimu. Sifanyi hivyo. Au ukasikia haya kuchukua elimu watanicheka, au haya masomo yenu wanachekana, unakimbia unaingia mitini. Usifanye hivyo hata siku moja. Elimu haipati isipokuwa mtu ambaye hana haya na hana kiburi. Musa nabii alipofika alipomuomba Allah tabaraka taala dua kwa kupupia elimu, amuone huyo mtu ambaye anamshinda elimu, ikawa Allah tabaraka taala alimwelekeza akaambia, Abdi Saleh, kuna mja wangu mwema ana elimu kuliko wewe, mfate. Kwenye makusanyiko na sehemu bahari mbili zinakutana, hapo ndo tamkutana huyo mja wangu. Na mja wangu huyo alama yake ni samaki ambayo mtakuwa nayo itaingia kwenye maji, kwenye bahari. Ikawa Musa nabii akamwambia kijana wake amshindikize kutafuta elimu. Alipomshindikiza wakaenda, wanakuambia watu wa elimu walitoka asubuhi kwenye jua likali, wakakata masafa na mguu, sio kama huku tuko na magari. Kuanzia kama takriban saa 1 ya asubuhi jua likali mpaka saa 6 saa 7 wanatembea kwenye jua likali, wanaenda kumtafuta mwalimu tu. Leo wewe hauombwi hizo juhudi zote, ni simu yako tu ufungue connection uingie basi. Lakini mtu anakwambia niko busy na maisha, au ufunge safari kwa wewe mwenye uko Australia uje katika huyu muswala kusomeshwa, lakini mtu anakwambia Yuko bize, hana wakati wa kuja kusoma. Hani allakum, pongezi yenu wanafunzi ambao mmehudhuria katika kikao hichi na juhudi zenu za ilmu. Musa nabii ameenda hivyo mpaka akamwambia kijana wake, nimechoka, nimechoka, tupumzike, tulale kailula, tulale mchana ili tupate nguvu za kuendelea. Na hii ni faida ya kulala mchana. Mtu mwenye tabia ya kulala mchana ataweza kusali usiku. Ikawa ndio hivyo, wakaenda hivyo. Walipolala hapo, ikabidi Musa nabii, yeye ni mtu mzima, amechoka sana, kuweka tu kichwa chini kwenye mto, kwenye jangwa, akawa amesinzia. Yule kijana wake bado anashusha msafara ambaye amemshindikiza, anataka kulala tu hivi, akaona ile samaki walikuwa wametengeneza samaki nzuri, wamekaanga vizuri kama pamba ya safari. Moja kwa moja akaona ile samaki inatoka kwenye kapo na kwenye mfuko ambao walisafiri nao, ikaruka kwenye maji. Musa akashindwa kumwamsha Musa nabii. Musa nabii inasema alikuwa ni ami yake, akaona ashalala, siwezi nikamwamsha, akamwacha. Na hiyo watukufu wa Kiislamu inatupa dalili kwamba jitahidi ufanye gisi yote, usimsumbue mtu ambaye amelala. Nenda unanyata, usimpigie fujo. Allahumma, ikiwa ni masala ya kumwamsha kwenye ibada, ikiwa ni masala ya kumwamsha katika ibada, inabidi umsumbue mtu aamke. Allah tabaraka wa taala anamsifia Ismail, wa kana ya'muru ahlahu wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqa alwa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zaka. Ismail alayhi salam alipata fadhila kwa Allah kwa sababu alikuwa anaamsha familia yake isali. Kwa hiyo usimsumbui mtu amelala, isipokuwa ikiwa ni kwa sababu ya swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifia mwanamke mwema ni yule anaamka kusali sala ya usiku, anamwamsha mme wake, kama akuamka anamwagia maji, subu tu leo mwagie maji. Au mwanaume unamwamsha mke wako msali, amka usali witi mke wangu, na usingizi mwingi, mwagie maji uone sasa. Kwa Burundi ukimwagia mme wako maji talaka. Kwa Ulaya ukimwagia mke wako maji polisi. Kwa hiyo hivyo ndio kisi walivyosifika watu wa cha Mungu wa zamani. Kwa hiyo akashindwa kumwamsha hivyo, alipoamka ndo akamwambia, wakaendelea na safari, akasahau kijana. Walipoendelea na safari kufika mbele, Musa akamwambia laqad laqina min safarina hadha nasaba, tumechoka sana, tumechoka sana, mbona tumpate huyu mja mwema? Yaani walienda mchana mzima wako natembea nini, wanaenda kutafuta elimu. Musa, uko na elimu inatosha, lakini lazima nizidishe. Na hiyo ni dalili ya mtu mwema, huwa atoshekagi na elimu ambayo yuko nayo, anataka azidishe. Lakini darsa likuu katika kisa Musa ni namna gani alivumilia ili apate elimu. Watukufu wa Kiislamu, kisa cha Musa ni kizuri, lakini message katika kisa hichi tujitahidi sana tutafute elimu na tujue tukiingia katika elimu kuna uchovu na tutateseka na tutaumia. Kwa hiyo usisubutu hata siku moja kukimbia elimu ya dini, kwa sababu ni elimu tukufu na Ibilisi hakubali uendelee unaichukua elimu hiyo. Kwa hiyo Ibilisi atakuletea changamoto nyingi katika elimu, wanakucheka, atakwambia hivyo, wanakukazia, atakwambia hivyo, unapoteza wakati wako, ataleta magomvi baina yako na mwanafunzi mwenzako, utajikutana umezira. Hasa hasa katika hii miji ambapo pako maendeleo. Hii miji ambayo wazungu wametufundisha kwamba muda ni pesa, lazima utapata changamoto nyingi. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, elimu inaomba subira, na hatuwezi kuipata elimu isipokuwa tuwe na subira na tuwe na kujishusha, la siyama, la sivyo hatuwezi tukaipata elimu. Na nimalizie kitu cha mwisho niseme, katika mambo muhimu sana katika kutafuta elimu watukufu wa Islam, tusui na yale mambo ya kutaka elimu ifate matakwa yetu, bali tujitahidi matakwa yetu yafate elimu, yaani mambo ambayo Allah amesema tuyafate hayo hayo, kwa sababu tukienda kinyume na hivyo tutajikuta Allah ametunyima baraka katika maisha yetu. Na elimu, kama haujui kitu sema sijui. Hiyo inaitwa kujishusha kwenye elimu. Ni muhimu sana sana. Soma elimu, uliza maswali. Kitu ambacho hujui sema sijui. Kitu ambacho soma ukakijua sema najua. Hiyo ndio elimu. Kinyume na hivyo utakuwa umekosea. Na tawadhu, kujishusha katika elimu ni jambo muhimu sana. Naweza nikaishia hapo kwa leo, lakini nikupigieni kisa kifupi cha mtu mmoja ambaye alighurika katika mlango wa elimu, akawa anajaribu kusema uongo katika elimu, na hili linatokea hata sisi. Unakutana mtu unamkutana mtu anaamua kusema uongo kwa kujitetea tu katika masala ya elimu. Hilo jambo na lenyewe ni libaya sana. Mtu mmoja alifitinisha watu wenzake, alisoma soma elimu, akawa kila ukimuuliza swali analijua, kila kitu mjuaji. Na hii watukufu wa Kiislamu inatokea katika mazingira yetu. Unakutana mtu mmekaa naye kwenye kikao, ukileta jambo lako na yeye analeta lingine. Unaweza kaleta story, anakwambia mimi shaka nitokea, au anakuletea kisa kingine. Uongo kwenye jamii ni kitu kibaya na kinarudisha jamii nyuma na kinasababisha ukose baraka na ukose elimu. Alikuwa jamaa mmoja huyo, kana yufti kulla sailin duna tawaqufin, alikuwa anatoa fatwa bila ya kikomo. Fafatina aqranuhu lidhalika faajma'u amrahum ala imtihanihi liyakshifu zaifa. Wakawa walikusanyika wenzake wakasema, hata mtume naye alikuwa akiulizwa maswali mengine anasema sijui, lakini huyu mwenzetu kila swali anajua. Wakatengeneza wanafunzi. Hii ni kisa cha mwisho cha matarbia. Mwanafunzi ukisoma ili upate baraka ya elimu, jionyeshe kwa wanafunzi wenzako kama wewe ndio hujui. Usijionyeshe kwa wanafunzi wenzako kama wewe ndio mjuzi na kujivuna na kuwacheka wenzako. Sawa, kucheka inawezekana katika elimu, kamcheka mwenzako katika njia ya kumshajia, ya kumwendeleza, lakini katika njia ya dharau Allah atakunyima baraka. Wallahi, sisi tumesomaga masomo. Nakumbuka somo la kwanza Madina, tulikuwa na watu wakisema Kiarabu tunawacheka, Kiarabu cha Kirundi. Akisoma Qur'ani anaisoma Qur'ani vibaya kabisa, lakini wallahi kutokana na juhudi zao na umwanzo wao ulikuwa ni mzito, kichwa kinatema elimu, kichwa ni gome kinavuta, lakini nimekuja kuwakutana walifika mbali kwenye madoktora. Kwa nini? Kwa sababu ya ule uvumilivu wa elimu, na elimu haingoje mpaka uwe mkubwa. Atawadhu. Wakawa walikusanyika wanafunzi wakasema, huyu anatuoneaga sisi wanafunzi, anatudomine kila kitu anajua. Wakatengeneza kaneno kenye hakakuwagi, waende kumuuliza, kanaitwa alkhimfishar. Twende tukamuulize. Wakafika pale msikitini, Iko nawapa watu, ulizeni maswali yenu, kila mtu akiuliza swali anamjibu, kila mtu akiuliza swali anamjibu. Wakamwambia, tuambie maana ya neno khimfishar. Ni neno halikuwagi katika Kiarabu, lakini kwa sababu ni muongo katika elimu, hana baraka ya elimu, akawajibu akamwambia, nyinyi wanafunzi mnakuwaga mnasinzia masomoni, hamjui neno, bana neno la kawaida tu hilo. Akaambia maana yake ni majani fulani ambayo ngamia ikianywa inakuwa haitoi maziwa. Akafika naanza kutoa na mashairi ya Waarabu waliimbaga neno hili liko katika maneno ya Kiarabu. Akaanza akasema, laqad aqadat mahabbatukum fuadi kama aqada alhalib alkhinfishar. Hata Mwarabu mmoja aliimbaga akasema, mapenzi yenu yamefungamana kwangu, sina mapenzi tena kwenu, kama gisi ngamia ikila majani ya khimfishari inakuwa haina mapenzi. Akasema hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisemaga hilo neno. Wakamwambia, kaa kimya, umewasemea washairi wote uongo, usimsemee mtume wa Allah uongo. Wakafika wanagundua uongo wake, akakosa baraka kwenye maisha kwa sababu ya uongo. Kwa hiyo tukisoma elimu tuwe na subira, tukisoma elimu tujishushe. Hata kama Allah alikujalia unajua, jifanye kama haujui. Ukisoma elimu uwe na adabu, ujishushe na adabu pia, uheshimu wenzako. Ukisoma elimu usiwacheki wenzako. Ukiwacheka ni pale ambapo unajua huyu nikimcheka ataridhia, lakini ukijua kama huyu nikimcheka atakasirika, jitahidi ujibane, usimcheki. Hiyo elimu ukitumia hivi vitu vinne katika elimu utapata baraka insha Allah, na Allah atakurehemu. Allah tuwafikishe kwenye elimu na tuendeleze kwenye elimu, na ajalie elimu hii tunaisoma iwe ni hoja kwetu kutuingiza peponi, isiwe ni kipondo kwetu kutuingiza motoni. Na Allah tabaraka taala tunamuomba atudumishe kwayo na atusamehe madhambi yetu kwayo na atupe baraka kwayo. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljudu.
Na.